Hi guys, karibu tena ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Vinicius.
Yes.
Vipi?
Niko poa kama kawa. Yeah.
Kama observer, Manchester 1 West Ham 1. Mechi umeionaje?
Mechi imekuwa fiti na mimi unajua watu wasinielewe vibaya. Sisi kama Arsenal hatuwezi kazia namba 8. Namba 8 hatuna haja nayo. Sisi namba 1, ingekuwa kuna namba ingine juu ndio tungekazia, lakini namba 8, mm-mm. Sisi tunaongelea about football leo. Na mimi kitu ningependa kushauri Manchester. Kitu ya kwanza, wachukue timu yao, patiki yao, watoke hapa wenye wana support mpira nchi tofauti, jaribu muende Old Trafford. Pengine hiyo team iliuzwa kitambo. Pengine hiyo timu watu, unajua kuna siku tulikuwa tunasikia huko kiwanja inaingiza maji Old Trafford, sijui wachezaji nini nini. Pengine hiyo time ndio waliuza Manchester. Na tangu tuanze kusikia hizo story, Manchester imekuwa kama wana yumba yumba. Na pengine hii Manchester ni Newcastle ama nini, walibadilisha tu jina. Na si wa, so watoke hapa waone one on one. Siku moja waende watch ball Old Trafford. Wa confirm kama hii ndio Manchester ya ile siku ama hii Manchester nyingine. Kwa sababu yani vitu zenye Manchester inafanya ni za maajabu, ni za ajabu. Another thing, unajua, let me tell you, Mr. Ronald, Bryan Mbeumo, this ukiangalia signings ya this season, I recognize Bryan Mbeumo kama the best signing of this season because he's the only player mwenye amekuwa signed kwa hizi teams za England actually is performing. But sasa team yenye aliendea, remember he's performing and me I'm recognized the best, but team yenye is the best iko number 8. That can tell you that how serious that, no, I mean venye hiyo team iko serious, you understand? So to Bryan Mbeumo, I think is really fighting and that's the only player mwenye naweza mpatia ubingwa. Yeah. Another thing before nimalize, Mr. Ronald, unajua saizi mi nataka kushauri serikali. Hii mambo nasikianga ati sijui ukishikwa kuna tocha, sijui nini. Hapana, msifanye mambo kama hiyo. Ukisikia mtu amefanya makosa akashikwa, we mwambie siku yenye utatoka hapa ni kama Manchester imefunga matches tano ikifuatana. Nakwambia my friend, ukishikwa unakufa huko. Unaweza kufa jela kwa sababu yani upate siku Manchester imewin games tano ikifuatana, si leo, si kesho, si mwaka ingine, si mwaka 20 yenye inakuja. So serikali, mtu akifanya makosa kubwa, we mwambie Manchester ikifunga games tano zikifuatana, we unatoka. Nakwambia huyu jamaa ataoza hapo ndani, ataoza.